Mlimani City kwa Lady Jaydee 20. Hapa mbele yetu tuko na Janja. Na vipi mambo?
Fresh brother.
Bwana, mimi nataka nifahamu vitu vichache tu. Usiku wa leo ukiwa kama msanii wa Bongo Flava, umekuinspire vipi wewe kama msanii?
Hizi movement ni kubwa sana tunazoziona za dada, kwa hiyo naweza kusapotiwa. Kwa kama naweza kusapotiwa, nadhani ni wasawa kuingia ndani kwenda kusupport.
Sawa, Janjaro, hivi sasa tunaona kila mtu ana album, watu wana IP. Kwa Janjaro imekaaje hii?
Mimi na album inakuja iko njiani, nimeimba na wasanii wa kike tu, so watu waitarajie pia.
Hichi kitu anachokifanya Lady Jaydee, wewe ukiwa kama msanii unakizungumzia vipi na kinakupa platform gani ama maono gani?
Nadhani mwanamuziki kujiheshimu na kufanya vitu katika uweledi zaidi. Nadhani heshima alionao Lady Jaydee na vitu ambavyo wanavifanya ni vikubwa sana, ndio maana umeona watu wametokea kwa wingi sana.
Okay, sasa tunataka tufahamu Dogo Janja, hivi karibuni kwanza ilisemekana kwamba umebadilisha dini. Hii unaizungumzia vipi? Kuna baadhi ya watu hawaelewi, wanaona bado unawakanganya kanganya.
Mimi masuala ya dini siwezi kuzungumzia, mimi ni shabiki wa Mungu, so alipo Mungu nitakuwepo siku zote.
Okay, sasa unawaambia vipi watu ambao wanafanya muziki kama kwako? Kwa sababu tunaona kuna watu wapya, tunamuona kuna Rapture, tunaona wanakuja kule kule ambapo wewe unafanya muziki wako. Wewe unawaambia vipi?
Siko kwenye kategoria nayo sababu mimi si rap. Mimi ni mwanamuziki, sidhani kama naweza kwenye kategoria yote. Siko flexible kufanya muziki wowote. So watu wanaokuja kwenye muziki wakaribie, wajitafute, wajipate, wafanye kazi. Sisi tuko kwa ajili ya kuangalia vijana pia na kusupport. Mimi ni shabiki mkubwa pia wa muziki.
Sasa hivi tunaona kila mtu anafanya collabo, kila mtu anataka kwenda international sana. Kwa Dogo Janja imekaaje hii?
Huwezi kwenda international kama nyumbani hujaimarika. Kwa hiyo nadhani kujizatiti sana hapa pia. Yeah.
Okay, bwana, thanks kwa time yako.
Hamna noma bro.